Naweza mwambia wamama wenye wamekaa kwa nyumba wasikae kwa nyumba. Juu saa zingine kukaa kwa nyumba, saa zingine bwana alienda kutafuta hakupata, sasa unaanza kugombana bure for nothing. Afadhali sasa saa ile yenye wewe umetoka umepata kakumi yako, bwana ametoka amepata kidogo, mkikuja mnacheka kwa nyumba. Yeah.
Hi guys, welcome back to my channel. My name is Juliana Thomas, #AfricanLady. Thank you so much for watching this video and continue watching, subscribe, share and comment down below. Today I visited one of my friends in Rongai and she had a very interesting story. She's selling mats like these ones. You can see them, very beautiful, but she has a story where she began. Please watch this video up to the end to find out what she sells and where she's located. Come and promote her because this channel is all about lifting one another step by step as we grow together.
Kwa jina naitwa Emily Adhiambo. Mimi ni mfanyibiashara ya manguo. Nauza baby shawl, curtains, na nini, na bed covers na socks. Sasa vile nilianza hii biashara, nilianza kufagilisha nguo. Wakati yenye nilianza kufagilisha nguo, nikaona ya watu pia hainipeleki vizuri, nikaona nifungue yangu. Sasa for now napatikana njia ya Green Castle in Rongai. Sasa hii biashara yangu sioni inanipeleka vibaya, japokuwa sijakuwa na duka, bado ninauza kwa road, mvua ikinyesha narudi kwa nyumba, nafanya biashara zingine. Saa zingine mtu ninakuanga na customer yenye wanakujanga kwa nyumba, mtu anataka tu kitu fulani kama table mats, pillow, socks. Huwa saa zingine ninauzanga zingine kwa nyumba.
Ukisema kufagilisha unamaanisha nini? Ulikuwa unauzia mtu ama ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafagilisha ile yenye mtu amefungua.
Oh.
Sasa vile mtu amefungua nikaona
Anafungua nguo ama bale?
Anafungua bale, alafu akisa usausa anachukua. Sasa niliona nifungue yangu. Sasa hii yangu naomba customer yoyote yenye mwenye anaweza ni promote, nauzanga tu bei yenye si ngumu. Ninauza bei mzuri yenye nikule kidogo hata customer asifinyike.
Mbona uliamua tu kuanza hii biashara ya nguo?
Nilianza juu nilikuwa nimeanza kutoka kitambo kufagilisha, nikaona si mbaya. Iko wakati yenye pia nilikwama, nikaachana naye juu hii biashara iko na challenge mingi.
Kama gani challenges zenye unapata?
Saa zingine unakuta umefungua haijatoka poa. Saa zingine umefungua imetoka poa, saa zingine imetoka vibaya. Unaona sasa hiyo pesa lazima sasa utafute vile unaweza ongeza.
Irudisha.
Mi ninaweza mwambia kila mtu mwenye ana kazi asifikirie saa zingine amekuwa educated sasa na hana kazi, anakuwa na stress mingi juu hana kazi, juu Kenya saa hii hakuna kazi. If in case unataka kuinuka, anza biashara hata na 500. Ha? Biashara yoyote ni kujikamua.
Unajua watu wanashangaa biashara gani? Sasa mi naona ideas, unaweza wapatia ideas kwa sababu kila mtu ako biashara gani inaweza fanya sasa.
Idea yenye ninaweza ongea, kama mimi niseme pombe peke yake ndio sijauza. Nimeuza kwa hoteli, nimeuza vitu muhogo, Nimeuza hata njugu, nimeuza hata chai, nimeuza. Sasa unaweza anza na kitu kidogo na ustuke hiyo kitu imeenda juu. Kama saa hii mimi ninaweza sema sikujua ati ninaweza fikia nichukue beli 4.
Oh, saa hizi unaweza chukua beli 4 na ulianza na moja.
Yeah. Naweza chukua beli 4. Nibebe pesa niende nibebe mzigo 4 nikuje nazo.
Unatoa wapi mizigo?
Mzigo ninatoka from Gikomba.
Gikomba.
Yeah. Mtu anaweza anzia hata mahindi. Kuchoma tu mahindi, watu wakucheke tu, lakini wewe unajua kitu yenye unafanya. Uanze kuuza miwa. Ha? Machungwa, fruits, kila aina ya fruits unaweza uza, uanze hata na 200. Na upate siku moja utakuwa juu. Yeah.
Hizo ni ideas nzuri sana.
Yeah.
Yeah, hiyo ni challenge. Mwenye anawatch na kusikiza, hiyo ni challenge kubwa sana. Anzia mahali. Hakuna safari yenye unaamka na unaendelea.
Watu, yani watu wanakufa juu ya stress mingi. Watu wanakuwa na Magonjwa mingi juu ya stress.
Na depression.
Juu unakuta saa zingine mtu amekaa, bwana hakupata kitu, akirudi sasa ugomvi imeanza kwa nyumba, ndoa inaisha juu ya kugombana. Unaona sasa huyu bwana hafai. Sasa naweza mwambia kila mtu mwenye ananisikia aanze kujua kila mtu inastahili atafute. Juu hata sio hivyo. Saa hii makifo ni mingi. Bwana anaweza kufa, we unaweza kufa uache bwana. Sasa kama anajua kutafuta, hatakuwa na stress. Yeah.
Ah, yeah, sababu mi nafikiria maisha ni kuinuana na kusaidiana.
Lazima ufikirie ati sasa hata mtu mmoja kama saa hii Kenya imekuwa mbaya zaidi. Zaidi kwa mtu wenye ananisikia, hata kwa watu wenye wako wakubwa yetu. Nastahili waangalie wale wenye wako chini, mtu pia apate. Eh? Wale wenye wako chini wengine wanakufa juu ya mastress, na mtu ako na njia ya kusaidia mwenzake. Ikiwa uko na kazi, umeona mwenye anasumbuka, msaidie ili Mungu akubariki. Yeah.
Yaani, hata mi ninaamini.
Usiangalie familia yenu.
Ninaamini hii story unatoa ukiambia watu, na wewe Mungu akubariki, akufungulie njia upate duka na pia customers. Tunaomba mkuje mpromote. Anapatikana Rongai, hii barabara ya Green Green Castle.
Castle. Yeah.
Ako tu hapo kwa barabara, lakini tunaamini siku moja atapata nyumba na atafungua. Yeah.
Mi naitwa Emily Adhiambo. My phone number is 0742827396.
Naweza rudia tena?
0742827396.
Ya, ukihitaji bed sheet, kama unahitaji socks, unahitaji bed cover, unahitaji
Socks yenye iko warm niko nazo.
Unapiga tu hiyo namba ama una WhatsApp.
Is 70 bob. Another table mat. Hizi naweza uza.
What are these? These are household.
Kitchen.
Kitchen, eh?
Kitchen household.
Okay.
This one naweza uza 50 bob.
Hizo ni nini? Unatuambia ni nini?
Vitambaa ya jikoni, unaweza panguza naye meza, unaweza tumia naye tu kwa meza. Na hizi, this one is mat table. Table mat.
They are beautiful.
Yeah.
Can I have one? The other one.
This one.
The mat. This one. How much? Hii ni how much?
Hii ni so.
So it's very beautiful. Very, very beautiful. I think hata mi nahitaji.
Hizo ni so. Sasa hizi ni vitambaa ya viti, unaweza weka kwa stool. Yeah.
Okay.
Bed sheet.
Oh, bed sheets.
Yeah. Hii ni bed sheet. Naweza uza 550.
Hey, hiyo ni big. Hiyo ni Which size?
Kitanda zile ile kubwa inaitwa aje?
6 by 6.
6 by 6. Eh?
Ni kubwa sana.
Okay.
Yeah. Sasa naweza uza 550, 500.
Wow.
Yeah. Bed cover ile ya kususu, ile ya kuzuia susu kwa kitanda watoto.
Kuna watoi unahitaji bed cover yenye ni ya kuzuia mkojo.
Sasa hii naweza uza 550, 500.
Okay.
Yeah.
Tumesema ikiwa pea unauza aje?
1000.
1000. Sasa ni pea aje, bed cover ama nini? Vitu eleze.
Sasa ikitoka zenye zinafanana hivi, this one is 550, 500. Pia hii.
Okay. Sawa sawa.
Juu haitoangi na pillowcase saa zingine. Nikuwe na stock kubwa kwanza.
Ukupata store kubwa kwanza ndio sasa ufungue duka.